Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akipanga kuangamiza Israeli. Elisha mtu wa Mungu akatoa tahadhari kwa mfalme wa Israeli. Moyo wa mfalme wa Shamu ukafadhaika na kukasirishwa na jambo hili. Nani huyo atoa maneno yangu apeleka Israeli? Nionyeshe huyu mtu. Akaambiwa ni Elisha nabii atoaye maneno yake ya chumbani, na tazama yuko Dothani. Nionyeshe huyu mtu. Akaambiwa ni Elisha nabii atoaye maneno yake ya chumbani, na tazama yuko Dothani. Basi mfalme kamuru jeshi kubwa waende kwa magari na farasi na kuzingira mji wa Dothani. Asubuhi mtumishi wa Elisha akalia, ole wetu tumeisha. Akafumbuliwa macho kaona farasi na magari ya moto ya wazunguka. Elisha akamjibu, siogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kweli kuliko wale walio pamoja nao. Kumbuka wote walipofushwa macho wakawa mateka hadi Samaria. Walio pamoja nasi ni wengi kweli kuliko wale walio pamoja nao. Kumbuka wote walipofushwa macho wakawa mateka hadi Samaria.
Hata waje kwa upanga, mimi siogopi chochote, siogopi chochote.
Adui zako hawatakuangamiza, Yesu akiwa pande wako. Acha kulipa mabaya kwa mabaya, tenda wema, nenda zako, Mungu yu nawe. Mengine achia Mungu afanye kazi, afanye kazi yake, aitwa Mungu. Acha kulipa mabaya kwa mabaya, tenda wema, nenda zako, Mungu yu nawe. Mengine achia Mungu afanye kazi, afanye kazi yake, aitwa Mungu. Adui zako hawatakuangamiza, Yesu akiwa pande wako. Acha kulipa mabaya kwa mabaya, tenda wema, nenda zako, Mungu yu nawe. Mengine achia Mungu afanye kazi, afanye kazi yake, aitwa Mungu. Acha kulipa mabaya kwa mabaya, tenda wema, nenda zako, Mungu yu nawe. Mengine achia Mungu afanye kazi, afanye kazi yake, aitwa Mungu.